Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hapa unapata taarifa zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Bila kupoteza wakati, naenda kukupa taarifa ambayo nimeipata hivi punde, ni kwamba Jonathan Sowah hatakuwa sehemu ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao utapigwa Septemba 16 mwaka huu. Na hivyo basi Jonathan Sowah, hii imetokana juu ya kadi nyekundu aliyoweza kuipata katika mchezo dhidi ya Young Africans alipokuwa Singida Black Star. Ikumbukwe kuwa Jonathan Sowah aliweza kuzawadiwa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup dhidi ya Young Africans ambapo alikuwa akitumikia Singida Black Stars, na hivyo basi imeweza kusababisha yeye kuukosa mchezo huu wa ngao ya jamii ambao utakuwa ukipigwa Septemba 16. Ikumbukwe kuwa Jonathan Sowah ni mchezaji mahiri na mchezaji hatari sana, kwani kwenye michuano ya pre-season ama pre-season huko Misri, michezo ya kirafiki, Simba wamecheza michezo miwili ambapo wameweza kushinda mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja. Lakini katika michezo hii yote Jonathan Sowah ameweza kuzama kambani ama kuzama nyavuni, na hivyo basi Simba Sports Club watakuwa wamepata pengo katika mechi hii ya ngao ya jamii ambapo watakuwa wakiwakaribisha mahasimu wao wa jadi Young Africans, kwani Jonathan Sowah ni striker tishio sana kwa mabeki wa timu pinzani. Na kwa taarifa za michuano ya NBC Premier League kwa msimu uliopita ni kwamba Jonathan Sowah aliweza kupachika goli 14 kwa nusu msimu, wastani wa goli moja kwa kila mechi, ambapo aliweza kuonyesha makali hayo na kumweka bench Elvis Rupia aliyekuwa wa moto katika timu ya Singida Black Stars.